لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الحدي حدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم نجنا وسلمنا من النار. Tumshukuru Allah tabaraka wa taala ambaye ametuwezesha tukawa ni wenye kufikia umri kama huu na tukaweza kuidiriki salatu dhuhur maa aljamaa. Hii yote ni taufiki ya Allah tabaraka wa taala, wala sio uweza wetu. Kama tulivyokuwa tukielezea katika masiku yaliyopita, habari ambazo zilikuwa zina mafungamano kuhusu au zilizokuwa zikitaja sababu za huyu mwanadamu kuingia katika upotofu baada ya kwamba yeye amepata uongofu. Tukaeleza baadhi ya zile sababu na tukataja kwamba hizi sababu ni nyingi, lakini kulingamana na wakati hatutoendelea tena kutaja zile sababu, bali ni lazima tutafute tiba, ilaji ya huu upotofu wa huyu mwanadamu. Tushajua sababu ni nini. Sasa namna gani atajinasua na kujitoa huyu mwanadamu kutokamana na upotofu kama huu? Kwa hiyo leo tutataja yale mambo ambayo yatakuwa ni sababu itakayochangia kwa huyu mwanadamu akawa yeye ni mwenye kuepukana na ule upotofu, akawa ataingia katika hidaya ya Allah tabaraka wa taala. Na moja katika haya mambo ambayo yanasababisha kwamba huyu mwanadamu akatoka aone ilaji ya ule upotofu akaingia katika hidaya ni zile sababu ambazo zinapatikana katika kupata maghfira. Huyu mwanadamu akapata ule msamaha wa Allah tabaraka wa taala. Sababu ambazo zitasababisha huyu mwanadamu akawa ni mwenye kupata msamaha wa Allah tabaraka wa taala, hii ni mojawapo katika ile ilaji au tiba ya adhalalatu ba'da alhuda, ya ule upotofu baada ya kwamba huyu mwanadamu alikuwa katika uongofu. Kwa hiyo tunasema inna dhunuba wal maasi, hakika madhambi yale ambayo anatekeleza huyu mwanadamu, yale ambayo anayafanya huyu mwanadamu, na yale maasi ambayo anayafanya huyu mwanadamu, khatarun adhim, hii ni hatari kubwa. Yani akawa yeye mwanadamu kazi yake kila leo anajichumia yale madhambi, anafanya yale maasi, hii inakuwa ni hatari kubwa. Wa awaqibun wakhima fi dunya, na kunayo hasara kwamba huyu mwanadamu akapata adhabu ambayo ni kali sana hapa duniani, wa fil qabri, na katika kaburi, Wa yauma alqiyama, na kesho yauma alqiyama. Hii ni kwa sababu ya yale madhambi ambayo anayafanya, anayatekeleza hapa duniani. Hana kazi nyingine, hana kumtii Allah tabaraka wa taala akatafuta zile thawabu, lakini yeye kazi yake kubwa ni kujiingiza katika maasiya na kufanya yale madhambi. Na haya yote au haya madhambi anayoyafanya, la yunji minha, hawezi kuokoka huyu mwanadamu akajitoa na kujinasua katika madhambi kama haya, illa bil imani as-sadiq, isipokuwa awe ataamua, atafanya maamuzi ya kuwa na imani ambayo ni imani ya kikweli, imani ya kisawasawa ya kumwamini Allah tabaraka wa taala, ya kumsadikisha Allah tabaraka wa taala, ya kumpwekesha Allah tabaraka wa taala na kumfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wal amalu salih, akawa huyu mwanadamu anatekeleza na kufanya matendo ambayo ni mazuri, alkhalisu lillah, ambayo atakuwa ameyatakasa kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, almuwafiq lisunnati rasulihi, tena yalikuwa yanakwenda sambamba, yaliyokuwa yanawafik, yanafikiana na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa taubatan nasuh, pamoja na kufanya tauba ambayo ni taubatan nasuh, tauba ambayo ni ya kisawasawa ya kurejea kwa Allah tabaraka wa taala, bitarki almaasi, kwa kuacha yale madhambi masia aliyokuwa akiyatekeleza, afanye maamuzi huyu mwanadamu. Wanadamu ala ma hasal, na awe yeye ni mwenye kujutia kwa yale ambayo alikuwa ameyafanya, alikuwa ameyatekeleza. Kisha baada ya hapo aweke azma kwamba yeye ala adami alauda ilaiha fil mustaqbal, kwamba yeye hatorejea tena, hatorejelea yale masia na yale madhambi alikuwa akiyafanya. Thumma yukthiru min alistighfar, awe atakuwa ni mwenye kukithirisha katika kutaka msamaha, kuleta ile istighfar kwa Allah tabaraka wa taala, fi llaili wan nahar, kwa wakati wa usiku na wakati wa mchana, kwa maneno yake Allah tabaraka wa taala pale aliposema, wa inni laghaffar liman taba wa amana wa amila saliha thumma ihtada. Allah tabaraka wa taala anasema, hakika yangu mimi ni mwingi wa msamaha, ni mwenye kusamehe. La ghaffar, huu ni upeo wa hali ya juu sana wa Allah tabaraka wa taala, kwamba yeye yuko tayari kukubali msamaha wa huyu mwanadamu ambaye alikuwa amebobea katika masia, alikuwepo katika madhambi. Liman taba, kwa yoyote yule ambaye atakuwa ni mwenye kutubia. Na hii ni ile taubatan nasuh. Wa amana, ameomba msamaha, ametubia kwa Allah tabaraka wa taala, akamwamini Allah tabaraka wa taala, wa amila saliha, kisha akafanya mambo mema, matendo yake yakawa ni mema, hakurejea tena katika kumwasi Allah tabaraka wa taala. Thumma ihtada, kisha akawa yeye ameongoka, akawa yuko katika msimamo wa uongofu, ameachana na zile dhalalat, upotofu wa kila aina. Allah tabaraka wa taala fi hadhihi al-ayati al-karima, Ametaja asbabul maghfira, sababu ambazo huyu mwanadamu atakuwa lau kama atakuwa ni mwenye kutekeleza, basi yeye atakuwa ni mwenye kupata msamaha wa Allah tabaraka wa taala. Na hizi ndizo tulizozitaja kwamba ndiyo kama ilaji ya adhalalatu ba'da alhuda, tiba ya ule upotofu wa huyu mwanadamu baada ya kwamba yeye alikuwa ameongoka. Lianna aslu linsana alhidaya, asli ya mwanadamu kwamba yeye awe katika njia iliyokuwa imenyooka. Kwa hiyo hizi sababu za kupata msamaha ndiyo ilajun kamil, ndiyo ilaji ambayo iliyokamilika kwa huyu mwanadamu kutoka katika zile dhalalat na kuingia katika alhidaya. Kwa hiyo aya kama hii inatubainishia sababu ya kwanza kabisa ambayo ni at-taubatan nasuh, tauba ambayo ni taubatan nasuh, tauba ambayo ataifanya na kuitekeleza huyu mwanadamu ya kurejea kwa Allah tabaraka wa taala, akawa yeye ameachana na maasiya, ametubia kisawasawa kwa Allah tabaraka wa taala fi jamii alawqat, tena kwa nyakati zote, sio kipindi fulani kwamba yeye amefanya tauba, kipindi chengine yeye anarejea katika maasiya. Tena min jamii dhunub, tena kwa madhambi yote, sio leo yuko katika madhambi fulani, kesho anaacha madhambi kama hayo, anaingia katika madhambi mengine. Labda pengine alikuwa katika madhambi ya ushirikina, akaacha katika madhambi ya ushirikina, akaingia katika madhambi ambayo ni ya uzushi, bidaat. Au akaacha madhambi ya uzushi akaingia katika madhambi ya uzinifu. Ametibia madhambi ya ushirikina, lakini sasa yeye huku anaanza madhambi mengine ya uzinifu. Kwa hiyo fi jamii alawqat, iwe ni toba katika nyakati zote. Tena min jamii dhunubi wasayiat, toba ambayo atatubia kutokamana na madhambi yote na maovu ya kila aina. Allah tabaraka wa taala anasema, watubu ila Allahi jamia, tubieni kwa Allah tabaraka wa taala kijumla, kiukamilifu. Sio leo mnatubia madhambi haya, kesho mnajiingiza katika madhambi mengine. Mfanye tauba ya madhambi yote. Ayuha almu'minun la'allakum tuflihun, enyi waumini, huenda nyinyi mkapata ule ufaulu ambao ni wa Allah tabaraka wa taala. Walladhina, na wale ambao amilu sayiat, waliokuwa wamefanya maovu, wamefanya madhambi, wamemuasi Allah tabaraka wa taala. Thumma tabu min ba'diha, kisha wakatubia wakarejea kwa Allah tabaraka wa taala baada ya makosa waliokuwa wameyafanya. Wa amanu, kisha wakamwamini Allah tabaraka wa taala. Inna rabbaka min ba'diha laghafurur rahim, hakika Allah tabaraka wa taala baada ya hapo kwamba hawa wametekeleza maovu, wamefanya mambo maovu, wamefanya madhambi, lakini wakatubia kwa Allah tabaraka wa taala. Allah anasema baada ya kuamini kwao hawa, hakika ya Allah tabaraka wa taala la ghafurur rahim, hakika yeye ni mwingi wa msamaha tena ni mwingi wa huruma. Kwa hiyo mwanadamu asiwe ni mwenye kukata tamaa, hata kama yeye amefanya madhambi mithla jabal Uhud, mfano wa mlima Uhud, au amefanya madhambi Kama vile ulimwengu mzima, asichoke wala asikate tamaa katika kurejea kwa Allah tabaraka wa taala, kwa sababu Allah tabaraka wa taala anayo sifa kwamba yeye ni mwingi wa msamaha. Msamaha wa Allah tabaraka wa taala haukatiki kwa huyu mwanadamu. Allah tabaraka wa taala huyu huyu ni yule anayesema huwa alladhi yaqbalu at-tauba an ibadihi, yeye ndiye anayekubali ile toba kutoka kwa mja wake. Wa yafu anis sayiat, tena ni mwenye kusamehe yale madhambi, yale maovu, yale machafu anayofanya huyu mwanadamu. Wa ya'lam ma taf'alun, na Allah tabaraka wa taala anajua yale ambayo nyinyi mnakuwa ni wenye kuyatekeleza. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala katika aya hii, wa inni laghaffarun liman taba, ametaja hapa sababu za maghfira. Sababu ya kwanza ni at-taubatan nasuh, ni ile tauba ambayo atakuwa ni mwenye kuregea huyu mwanadamu kikamilifu. Akataja sababu ya pili, min a'zam asbabil maghfira, katika sababu kubwa ambayo itamfanya huyu mwanadamu akawa yeye ni mwenye kusamehewa, al-imanu sadiq billah, kuwa na iman ambayo ni iman ya kikweli katika kumwamini Allah tabaraka wa taala, wa amrihi wa nahyihi, kuamini Allah tabaraka wa taala katika maamrisho ambayo amekuamrisha na katika makatazo ambayo Allah tabaraka wa taala amekukataza. Lazima umwamini Allah tabaraka wa taala. Wa wa'dihi, na zile ahadi ambayo Allah tabaraka wa taala amekuwekea, na zile thawabu, uamini kwamba wewe lau kama utafanya matendo mema au utafanya mambo mema, Allah tabaraka wa taala atakuwa ni mwenye kulipa thawabu. Wa iqabihi, na ni lazima umwamini Allah tabaraka wa taala kwamba wewe lau kama utakuwa ni mwenye kufanya maovu, mambo mabaya, basi iko adhabu ambayo Allah tabaraka wa taala amekuandalia. Kwa hiyo al-imanu sadiq billahi taala, kuwa na iman ambayo ni imani ya kikweli ya kisawasawa kumwamini Allah tabaraka wa taala ni katika a'dham asbabul maghfira, ni katika sababu kubwa za huyu mwanadamu kupata msamaha wa Allah tabaraka wa taala. Al-imanu billah wal-imanu bimalaikatihi, al-imanu bimalaikati llah, kuamini malaika wa Allah tabaraka wa taala, wa annahum ibadun mukramun, na kwamba hawa malaika ni waja wa Allah tabaraka wa taala ambao wametukuzwa. La ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, wao malaika wanakuwa hawamuasi Allah tabaraka wa taala, wako katika taa ya Allah tabaraka wa taala, wanamtii Allah tabaraka wa taala na wanatekeleza yale ambayo wanaamrishwa. La ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun wa innahum yusabbihuna Allaha laylan wa nahara, kwamba hawa malaika wanamsabihi Allah tabaraka wa taala wakati wa usiku na wakati wa mchana. La yaftarun, wao wanakuwa hawali wala hawanywi, bali ni viumbe ambavyo Allah tabaraka wa taala ameviumba, amevikirimu, amevifanya ni viumbe bora, kwa sababu havimuasi Allah tabaraka wa taala na ni vinamsabia Allah tabaraka wa taala na vinatekeleza yale yote ambayo wameamrishwa na Allah tabaraka wa taala. Al-imanu billah, al-imanu sadiq billah, imani iliyokuwa ya kisawasawa kumwamini Allah tabaraka wa taala inakusanya ndani yake kuamini malaika, Na kuamini alkutubul munazzala, vitabu ambavyo vimeteremshwa na Allah tabaraka wa taala ala rasulihi au ala rusulihi, vilivyoteremshwa kwa mitume yake, lihidayatihim wa ikhrajihim min adh-dhulumati ila an-nur, ili vitabu kama hivi viweze kuwaongoza hao wanaadamu na kuwatoa katika giza na kuingiza katika mwangaza, kikiwemo kitabu cha Allah tabaraka wa taala katika min dhimni hadhihi alkutub alquranul karim min alkutub as-samawiyya. Qala ta'ala wa innahu lakitabun aziz, hakika hii Qur'an ni kitabu cha Allah tabaraka wa taala kitokacho kwa Allah tabaraka wa taala kilichokuwa na izza. La yatihi albatil min baini yadayhi wala min khalfihi, hakuna siku kwamba hiki kitabu kitakuwa ni kenye kuletwa ndani yake kukawa kunapatikana batil, upotofu. Tena tanzilun min hakimun hamid, kimeteremshwa na kushukishwa kutoka kwa yule mwingi wa himdi, mwenye hikma ambaye ni Allah tabaraka wa taala. Allah tabaraka wa taala anasema wanazzalna alayka alkitaba tibyanan likulli shay, tukakuteremshia wewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alkitab ambaye ni alquran alkarim, tibyanan likulli shay, kwamba ni ubainisho wa kila kitu, wa hudan wa rahmatan wa bushra lilmuslimin, tena ni uongofu na ni ubashirio uliokuwa umebashiriwa na rahma kwa hawa ambao ni Waislamu. Kitabu cha Allah tabaraka wa taala ambayo ni Al-Qur'anul Karim kinawatoa watu katika giza na kuingiza katika nuru kwa idhini ya Allah tabaraka wa taala na kuwaongoza katika njia ambayo imenyoka. Kwa hiyo al-imanu sadiq, al-imanu billah, kumwamini Allah tabaraka wa taala kikweli kweli, kuamini malaika zake, kuamini vitabu alivyoviteremsha na kuamini ar-rusul wal-imanu bir-rusul, kuamini mitume alayhi salatu wassalam, jumlatan wa tafsila, kijumla tena na kiupambanuzi, akiwemo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alladhi arsalahu Allah, ambaye ameteremshwa akatumilizwa na Allah tabaraka wa taala rahmatan lil alamin, kwamba huyu mtume yeye ni rahma kwa hawa waliokuwa ni viumbe. Wajaala ummatahu khairal umam, Allah tabaraka wa taala akajalia kwamba ummatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni katika umma ambao ni umma bora. Wa kitabuhu alquranu khairul kutub, na kwamba kitabu cha Qur'an ndiyo bora katika vile vitabu ambavyo vimeteremshwa na Allah tabaraka wa taala. Wa shari'atihi afdal sharai, na kwamba sheria ya Allah tabaraka wa taala ndiyo sheria ambayo ilikuwa ni bora zaidi hata kuliko zile sheria ambazo zimekuja kabla ya sheria ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo pia dini ambayo imekuja nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiyo dini ambayo imekamilika. Falillahi alhamdu washukr wathanau ala dhalik, tunamshukuru Allah tabaraka wa taala kwa hilo, na yeye ndo anafaa kusifiwa juu ya hilo. Kwa hiyo al-imanu billahi as-sadiq, kumwamini Allah tabaraka wa taala kwa iman ambayo ni ya kikweli kweli, ndani yake ni lazima tuamini kwamba kuna alba'th ba'da almaut, kuna watu kufufuliwa baada ya kufa, waljazau walhisab, na kwamba watu watafanyiwa hisabu na watakuwa ni wenye kulipwa. Na kuna athawabu wal iqab, kuna zile thawabu na kuna madhambi. Kwa hiyo haya yote yanatakikana huyu mwanadamu awe atakuwa ni mwenye kuamini. Wal imanu bil qadar, na kuamini ile qadar, khairihi wa sharrihi, khairi anazozipata huyu mwanadamu na shari ambazo anazipata huyu mwanadamu, zote zinakuwa kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo min asbabil maghfira, katika sababu ambazo zitamfanya huyu mwanadamu kupata msamaha wa Allah tabaraka wa taala ni kama zilivyotajwa katika hii aya, wa inni laghaffarun liman taba wa amana wa amila saliha. Kwa hiyo jambo la kwanza kama tulivyotaja, at-taubatan nasuh, tauba ya kurejea kwa Allah tabaraka wa taala kisawasawa. Jambo la pili, al-imanu as-sadiq billahi taala, imani ya kisawasawa ya kumsadikisha Allah tabaraka wa taala. Na jambo la tatu, min a'zami asbab al-maghfira al-amalu salih, kufanya matendo mema. Huyu mwanaadam lau angejitambua, basi kila leo angekuwa yeye ni mwenye kutekeleza yale matendo ambayo ni mazuri, alkhalisu lillah, ambaye atakuwa ni mwenye kuyatakasa na kuyasafisha kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, almuwafiq li sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, yaliyokwenda sambamba kutokamana na kitabu cha Allah na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Min as-sala, katika kusali, wasadaqa, kutoa sadaka, wasaum. Haya ndiyo matendo mazuri: kusali, kutoa sadaka, kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan, kwenda kuhiji, tilawatul Quran, ukisoma kitabu cha Allah tabaraka wa taala, dhikrullahi wa dua, kumtaja Allah tabaraka wa taala, kumuomba Allah tabaraka wa taala, al-istighfar, kutaka msamaha kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, min a'mali salih, ni katika matendo mazuri. Al-amru bil ma'rufi wan nahyu 'anil munkar, kuamrisha mambo mema na kukataza mambo maovu. Haya yote ni katika a'malu salih. Wa jihadu fi sabilillah, kwenda kupigana jihadi kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, bil amwali wal anfus, kwa mali zetu na nafsi zetu. Wa birrul walidain, na kuwafanyia wema wale wazazi wawili. Wasilatul arham, kuunga kizazi. Haya yote ni katika matendo mema. Wal ihsanu ila aljiran, na kufanya wema, kumfanyia wema yule jirani wako. Hadhihi kulliha min a'mali saliha, haya yote ni katika matendo ambayo ni matendo mema. Allah tabaraka wa taala anasema, innal ladhina amanu, hakika wale ambao wameamini, wamemwamini Allah tabaraka wa taala, wa amilu salihat, na wakafanya matendo mema, wakafanya au wakatekeleza matendo mema, kanat lahum jannatul firdausi nuzula, watakuwa wao wanayo pepo ya Allah tabaraka wa taala ambayo ni pepo ya Firdaus, khalidina fiha la yabghuna anha hiwala, watakuwa ni wenye kuingizwa katika pepo kama hiyo milele. Hakuna kitu ambacho kitawazuilia wao wasiwe ni wenye kuingia katika pepo kama hiyo. Ndugu katika iman, na katika kitabu cha Allah tabaraka wa taala zimo aya zaidi ya 50 ambazo zinaelezea al-iman billah, kumwamini Allah tabaraka wa taala, wal amalu salih, na kufanya yale matendo mema.
Wayuratibu alaiha as-saadati dunya wal akhirah, ambayo imani hii ya kumwamini Allah tabaraka wa taala na kufanya yale matendo mema inakuwa ni sababu ya huyu mwanadamu kupata saada hapa duniani kadhaa na kesho akhira, wassalamatu min shaqawati dunya wal akhirah, akawa yeye ni mwenye kusalimika na kupata yale matatizo na zile shida za hapa duniani na kesho akhira. Kwa hiyo tuwajibike ndugu katika imani, katika kuyafanya na kutekeleza yale ambayo ni matendo au ni matendo mema. Kisha baada ya hapo inatakikana al-istimraru ala al-imani as-sadiq wal amalu salih wa taubatan nasuh. Ukishatubia kwa Allah tabaraka wa taala, ukishatekeleza yale matendo mema, ukishamwamini Allah tabaraka wa taala, hadhihi al-umur, haya mambo haya yote tahtaju ila al-istimrar, yanahitajia kwamba huyu mwanadamu asiwe basi amefanya mara moja, basi awe yeye ni mwenye kudumu na kudumisha katika kumwamini Allah tabaraka wa taala kisawasawa, adumu katika kutekeleza na kufanya yale matendo mema, adumu huyu mwanadamu katika kufanya ile taubatan nasuha mada alhayat, kiasi au kwa namna alivyokuwa amerefushiwa umri wake, hatta almamat, mpaka yeye atakapokuwa yeye tayari yuko karibu na kufa au umri wake unamalizika. Allah tabaraka wa taala anasema wa'bud rabbaka, na muabudu Mola wako, hatta ya'tiyaka alyaqin, mpaka yakufikie wewe maut. Yani wewe utakuwa ni mwenye kudumu katika kumwabudu Allah tabaraka wa taala. Innal ladhina qalu rabbuna Allah, hakika wale ambao watakuwa ni wenye kumwamini Allah tabaraka wa taala, wanaosema hatuna mola mwingine isipokuwa mola wetu ni Allah tabaraka wa taala, yu'minuna billah thumma istaqamu, kisha wakawa wao wana msimamo, fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, hao hawatakuwa na hofu ya aina yoyote, hawatakuwa ni wenye kuogopeshwa na jambo lolote, wala hawatakuwa na huzuni ya aina yoyote. Ulaika ashabul janna, hakika hao ni watu wa peponi, khalidina fiha, wataingizwa katika pepo ya Allah tabaraka wa taala, jazaan bima kanu ya'malun. Hayo ndiyo malipo yao kwa yale waliokuwa wakiyatenda hapa duniani. Na bwana mmoja katika maswahaba alimtaka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wasia ambao wasiyatun jamia, wasia ambao ulikuwa umebeba jamiatul abwabil khair, wasia uliokuwa umebeba milango yote ile ya kheri. Kaja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, faqal, kasema kumwambia, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, qul li fil islam qawlan, niambie mimi katika Uislamu neno au maneno ambayo la as'alu anhu ahadan ghairak, maneno ambayo sitomuuliza mwingine yeyote baada yako wewe. Kamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema qal, sema qultu amantu billahi thumma istaqim, sema wewe amantu billah, nimemwamini Allah tabaraka wa taala, thumma istaqim, kisha kuwa na msimamo. Baada kwamba wewe ushamwamini Allah tabaraka wa taala kisawasawa. Al-imanu as-sadiq Imani ya kisawasawa ya kumwamini Allah tabaraka wa taala. Basi baada ya hapo istaqim, kuwa na msimamo. Katika riwaya nyingine anasema qul rabbi Allah, sema Allah tabaraka wa taala ndiyo mola wangu, ndiyo mlezi wangu. Thumma istaqim, kisha kuwa na msimamo, kama ilivyokuja hadithi katika Sahihi Muslim. Wal istiqama, na kuwa na msimamo ndugu katika iman, hiya luzumu taati llahi tabaraka wa taala, ni kule kujilazimisha katika kumtii Allah tabaraka wa taala. Watashmal fi'lu jamii alwajibat, na inakuwa ni yenye kukusanya istiqama, kule kutekeleza yale mambo yote ambayo ni ya wajib, ambayo Allah tabaraka wa taala ametuhimiza tufanye. Wa tarki jamii almuharramat, na kuacha mambo yote ambayo Allah tabaraka wa taala ametuharamishia. Qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema istaqimu, amri kutoka kwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, istaqimu, kuweni na msimamo, walan tahsu, wa'lamu anna khaira a'malikum as-salah. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuamrisha kwamba sisi tuwe na msimamo na tutambue kwamba bora katika matendo ya hawa wanadamu au katika matendo yetu as-sala, matendo yaliyokuwa bora kabisa ni huyu mwanadamu kuitekeleza ile swala ambayo ameamrishwa na Allah. Wala yuhafidh ala al-udhu illa mu'min, wala hatojihifadhi kuwa na udhu akawa saa yote anakuwa ni mwenye kudumu katika udhu isipokuwa mtu ambaye ni mu'min. Kamuona mtu kama yeye anajihifadhi, udhu wake umetoka, hana udhu, basi anakwenda kuchukua udhu kama ule, akitembea, akilala, akiamka, katika murur zake hapa na pale, yeye anadumu katika udhu. Huyu ni mtu ambaye ni mu'min. Kwa hiyo fa asbabul maghfira, zile sababu ambazo zinafanya huyu mwanadamu kupata msamaha ambazo tumezitaja hizi nne: al-imanu sadiq, imani ya kisawasawa, wal amalu salih, na matendo mazuri, wat-taubata nasuh, na tauba ambayo ni ya kisawasawa, wal istiqamatu ala dhalik, na kuwa na msimamo juu ya hilo. Haya ni katika mambo ambayo yanaleta sababu ya huyu mwanadamu kupata msamaha, ambayo tumetangulia kusema kwamba hii ni ilaji ya kwamba huyu mwanadamu kutoka katika ile adhalala, upotofu aliokuwa ameingia, kwa sababu at-tauba, toba ambayo anaifanya huyu mwanadamu anapotubia, tajubu ma qablaha, ni yenye kufuta yale ambayo alikuwa ameyafanya katika madhambi huyu mwanadamu. Kwa kule kutubia huyu mwanadamu alikuwa amefanya madhambi mengi, lakini toba aliyokuwa ameregea ambaye ni toba ya kisawasawa, yale madhambi yote yanakuwa yanafutwa. Wal iman wal islam yahdimu ma qabla, kumwamini Allah tabaraka wa taala na mtu kujisalimisha kwa Allah tabaraka wa taala, kuingia katika Uislamu, kuifanya upya ile imani yake, kuingia katika Uislamu kwa mara nyingine, akaingia katika Uislamu huyu mwanadamu, yahdimu ma qabla, Uislamu unakuwa ni wenye kuvunja yale maovu uliokuwa nayo kabla ya Uislamu. Ukiingia katika Uislamu tayari wewe umekuwa ni msafi, unakuwa ni mpya. Wal amalu salih, na matendo mema ambayo anayafanya huyu mwanadamu, alladhi huwa alhasanat, ambayo haya ndiyo mazuri, yudhhibu sayiat, kama alivyosema Innal hasanati yudhhibna sayiat, hakika yale mema ni yenye kuondosha yale maovu. Wasuluk turuqul hidaya, na kule kufuata zile njia za kupata uongofu. Min taallumi ilmin, katika kusoma elimu ya kumjua Allah tabaraka wa taala, wa ta'limihi, na kufundisha ile ilmu ya kumjua Allah tabaraka wa taala, ya kumjua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kujua ule Uislamu bil adilla, kwa dalili zake, wad'awatu ilayhi, na kule kuilingania hii dini ya Allah tabaraka wa taala, wal amalu bihi, na kuifanyia kazi, wasabru alaihi, na kule kuwa na subra na yale ambayo utakuwa ni mwenye kupambana nayo katika da'wa yako, katika maudhiko ambayo utaudhiwa. Kulluha mukaffiratun lidhunub wasayiat, haya yote yanakuwa ni yenye kufuta yale madhambi na yale maovu ambayo yalikuwa ameyafanya huyu mwanadamu. Wa mujibatu lilmaghfira, na haya yanalazimu kwamba huyu mwanadamu kupata ule msamaha wa Allah tabaraka wa taala na rehma zake na ridha ya kuridhiwa na Allah tabaraka wa taala. Wadhalika fadlullahi yu'tihi man yasha, na hii ni fadhila za Allah tabaraka wa taala anampatia yule anayemtaka. Wallahu dhul fadlil azim, na Allah tabaraka wa taala ni mwingi wa fadhila. Mpaka kufikia hapa, ngeomba tukomee hapa. Miombe Allah tabaraka wa taala awe atakuwa ni mwenye kutakabali saumu zetu na tuupate msamaha wa Allah tabaraka wa taala, na yale matendo ambayo tunayatenda yawe ni matendo mema ambayo yatakuwa ni sababu ya sisi kupata pepo yake Allah tabaraka wa taala. Nas'alullah alazim an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wal afwa minkum. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk.